Ni burudani, hakika mpira ni burudani. Hizi ni shamra shamra katika uwanja wa michezo Sabasaba mkoani Mwanza, na hapa ni mashabiki wa timu ya Nyakato baada ya kupata ushindi dhidi ya timu ya Bajaji. Hakika mpira ni burudani.
Penalti anagonga penalti. Inatoka vizuri. Eh. Wamefanya kazi. Ah, kwa penalti anapiga bana.
Mtazamaji wa M24 Online Media, haya ni mashindano ya The Angeline Jimbo Cup, na leo mchezo umechezwa kati ya Bajaji na ambapo Nyakato wameibuka na ushindi wa goli 4. Hapa sasa ni mashabiki wakipata burudani mbalimbali kutoka katika uwanja huu wa Sabasaba. Mimi naitwa Maridhia Ngemela, Sports Lady. Lakini nikukumbushe kuwa mashindano haya yanadhaminiwa na mbunge wa jimbo la Ilemela, Dr. Angeline Mabula. Na hapa tunaenda kuzungumza na kipa wa timu ya Nyakato atuambie nini siri ya ushindi wa magoli hayo.
Kwa majina anaitwa Yohana Malugu, ni mchezaji wa timu ya kata ya Nyakato. Kwanza tunapenda kushukuru kwa mbunge wetu kuandaa mashindano kama haya, vijana tunaonesha vipaji tulivyo navyo ili mwisho wa siku tufikie malengo yetu. Mchezo wa leo tumecheza kujitoa, tumejituma, tumepambana kuhakikisha tunapata ushindi. Ndo kama hivyo tulitanguliwa kufungwa, lakini haikuwa sababu ya kutoa mchezoni. Tumerudi mchezoni, tumepambana, tumetoa draw, tumeenda mikwaju ya penati. Mungu amesaidia, tumefanikiwa kucheza mikwaju ya penati na hata kushinda mechi hii.
Mtazamaji, na ushindi umepatikana kwa penalti. Mikwaju ya penalti ndio imewapa ushindi timu ya Nyakato. Na hapa tunaenda kuzungumza na kapteni wa timu ya Bajaji atuambie ni kwa nini wamepoteza.
Jina naitwa Deko Charles, kapteni wa timu ya Bajaji FC. Mchezo tulianza vizuri, lakini katika kipindi cha kwanza tuli maintain mchezo tukaweza kuongoza goli moja, lakini kufikia kipindi cha pili kitu tugharimu ni umakini, pamoja na ile hatua kwamba tulivyoona muda umesogea tukaamua ku defense. Kwa hiyo wenzetu wakawa wanakuja sana, kwa hiyo imetokea mistake imepanga sana juu ya uwanja wetu kidogo, tukawa tumepoteza, wakapata nafasi wakafunga. Kwa hiyo kama unavyojua penalti hazinaga mwenyewe, yote anaweza kushinda. Kwa hiyo.